Timia. Kuna watu wanafurahishwa sana unapokuwa na shida. Kuna watu shida zako ni furaha kwao. Kuna watu unapokuwa na matatizo ndio wana raha, wanafurahia. Nyamaza, usiambie watu. Usiseme. Nyamaza. Sijui kama na make sense. Sijui kama nakusaidia. Okay. Umeota umehusika kwenye ajali ama uko kwa gari unaona ajali. La kufanya, ingia uombe. Kata hiyo ajali, lakini usimwambie mtu. Zingine unapambana nayo mwenyewe. Ndoto ya mwisho. Usiwahi share ndoto. Umeota unaolewa ama unaoa. Usiende ukiambia marafiki zako, unajua ni mimi nimeota nina harusi, nafanya harusi. Naota nikifanya harusi. Wewe unajua una share na nani? Unajua unaongea na nani? Eh? Unajua unaambia nani unafanya harusi? Be careful. Utaweza ukapigwa, unaweza ukafungwa, hata hiyo harusi usije ukafanya. Usije ukafanya. Kwa hiyo hizi ndoto ni ya kunyamaza na Mungu atakusaidia. Mungu akinijalia, maybe kipindi kingine naweza nikaja na sehemu nyingine, ndoto ambazo haupaswi kushare na mtu. Kunazo ndoto nyamazia tu, wewe omba, wewe mtafute Mungu na Mungu atakusaidia. Basi barikiwe sana, Mungu akutie nguvu na kuombea rehema na kuombea kibali. Naomba kwamba Mungu akakusaidie. Kama umebarikiwa na channel hii, basi subscribe, basi unaweza uka like, unaweza uka share, tuma clip kwa wengi, ili pia na wao wabarikiwe, wakasaidike kama wewe, na Mungu atakubariki. Kumbuka vipindi vyetu vya live, wakati inapokuwa live hewani na tafsiri ndoto ni kila siku saa 4 za asubuhi, saa 4:30 asubuhi hadi maybe saa 6 pale, na usiku kila usiku saa 2, saa 2 za usiku. Wakati mwingine naanza mapema kama saa 1:30. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Wewe unayetazama, Mungu akubariki. Na pia unaweza ukasupport channel hii kwa sadaka zako. Ukiwa na neema, ukiwa na neema unaweza ukasupport kwa sadaka zako, unaweza ukasupport kwa kuombea, na Mungu atakubariki. Wacha tuendeleze neno hili la ufalme. Tujenge ufalme wa Mungu. Tusiwe binafsi, tusiwe watu wa binafsi, tujenge ufalme wa Mungu na Mungu atakujenga. Shalom.